Moja kati ya mambo ambao wasanii wengi wanahangaika haswa ambao wasanii ambao hawana pesa au ambao hawana management au mabosi ambao wamewekeza kwao, ajiuliza ni jinsi gani ambavyo anaweza kusambaza nyimbo zake kwenye digital platforms kama Spotify, Boomplay, iTunes, Amazon Music na zaidi na zaidi. Sasa kwenye video hii nitakwenda kuelekeza na mwisho wa video nitakuwekea wazi kila kitu, kwa hiyo hakikisha kwamba unanisikiliza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Cha kwanza tuelewe kwamba digital platforms ni nini. Digital platforms ni ile mtandao, tuseme ni kampuni au makampuni ambayo ukiposti nyimbo wanakusambazia, maana kule wanaweza kukuuzia wimbo wako. Ina maana makampuni ambayo yanauza wimbo wako kimataifa. Kwa mfano hapa tuna wasanii na wale wasanii wanaposti nyimbo zao. Ukienda kwenye Boomplay unaweza kwenda ukasikiliza huo wimbo, ukienda Spotify utaweza kusikiliza. Kwa hiyo makampuni kama Boomplay, Spotify na mengine ndizo hizo digital platforms. Na ili uweze kusambaza nyimbo hizi inabidi kwanza uwe na music distributor ambayo hiyo zipo nyingi ambazo zinasambaza, lakini nyingi ni za kulipia, zinaomba ulipie, na ili uweze kupata huduma hii inabidi uweze kulipia. Kwa hiyo cha kwanza inabidi uelewe, cha kwanza kabla kuanza kusambaza wimbo wako, cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho ni kwamba uwe na wimbo ambao upo tayari. Pili, uwe na cover ya wimbo husika. Tatu, uwe na picha yako kama msanii ambayo itakaa kwenye profile zako, kwa mfano kwenye Boomplay, Spotify na kwingine. Alafu nne, uwe na maelezo yako, na tano, uwe na maelezo ya wimbo. Ukitimiza vitu vyote hivi, upo tayari kwenye kuanza kusambaza nyimbo zako kwenye digital platforms. Na jinsi ya kupata huduma hiyo, kama unahitaji kusambaziwa nyimbo zako, unafanya hiyo huduma, natoa hiyo huduma kwa wale wote ambao wamesubscribe kwenye channel yangu na kwa wale ambao watakwenda kusubscribe kwenye WhatsApp channel yangu au kunifollow kwenye WhatsApp channel yangu, nitawapatia huduma hii kwa bei nafuu nafuu sana, tofauti na ambavyo kawaida. Kuna watu wanafanya huduma hizi kwa kufungulia kwa mfano kwa 200,000, laki ngapi huko, lakini naweza kufanyia huduma hii kwa bei ya chini kabisa, bei ambao unaweza kwenda sokoni ukanunua kitu ambacho kikiangalia unacheka. Kwa hivyo ni kuombe tu hakikisha umechukua namba yangu hiyo hapo, itakuwa kwenye description au linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye account yangu, na uje na ingia tufanye biashara, lakini nakufanyia hivi favor kwa wale ambao watatazama video, nitakufanyia punguzo la bei iweze kusambaza nyimbo zako na ziweze kuwa kwenye mitandao yote. Asante kwa kutazama video hii na tukutane katika wakati mwingine. Hii ni FYP Marketing.